Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Ni kipindi ambacho kinakujia kwako moja kwa moja na kipindi chenyewe ni Funguka na Fursa za Kitaa. Sasa leo hii tunafunguka na fursa za kitaa kwa kuweza kuangalia zaidi sanaa nzima ya maigizo, uchekeshaji na vitu mbalimbali. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na kaka yetu ambaye ataweza kutuhabarisha, kutuambia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kaka, karibu.
Asante sana mzee, asante sana.
Ya, kwa majina unaitwa nani lakini pia?
Eh bana, majina ya Nida au majina yanakuwa eh bana, majina ya Nida, mimi naitwa Tito Mpenda Kabalama. Ila jina wanalolijua wengi naitwa Madirisha Comedian.
Ya, naona nimeanza kucheka kabla hata hatujaendelea kuambiana mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye tasnia ya sanaa. Sasa kaka, tulitaka tufahamu kwanza, hivi ulijuaje kwamba mimi ni Madirisha?
Yaani hapo sasa nilijuaje kwamba mimi ni mchekeshaji?
Afu kumbuka umekaa karibu na dirisha.
Sasa sasa. Unaambiwa nyumba, unajua nyumba bana haiwezi kuwa nyumba kama haina upepo.
Ndio.
Yaani lazima upepo uingie ili upate hewa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa na mimi nikasema ili katika kusolve watu na nini, lazima watu at least wapate kupumua. Unapokuwa una tatizo limekukaba liko hapa, unahitaji kupumua. Na huwezi kupumua kama hewa haijapita dirishani. Kwa hiyo ndio madirisha. Ya mimi ilikuwaje nikajijua kwamba niko vile ni katika kujitafuta tafuta tu.
Yeah.
Unajua mimi nina uhakika kabisa Tanzania mtu hawezi kusoma kwamba mimi nasoma sasa nikawe muigizaji au nasoma nikachekeshe. Umeona? Asilimia kubwa tunaingia tunakuja kujitambua kwamba tuna vipaji baada ya kuwa ajira zimekosa. Yaani baada ya kuwa sasa umesoma ulichokisomea hakikupi faida, unaamua sasa mbona kama nina kipaji.
Ndio, yeah.
Japo mimi kidogo nilianza muda, yani kujijua nina kipaji ilikuwaga ni home home ile kitambo kidogo wakati niko primary huko. Lakini haikuwa ile official kwamba labda ndo kama hawa madogo wengine unakuta yuko na miaka 12, 10 anaanza kuchekesha.
Ushaanza kuchekesha.
Kwa hiyo mimi ilikuwa gani hivyo tu kwamba imetokea nyumbani pale na chekesha chekesha watu na nini. Lakini nilivyokuja kujitambua nikaona da, mbona kipaji hiki. Kwa hiyo ndo vile sasa nikaa nimeanza yani, ndo at least ndo mpaka leo unaona naitwa Madirisha vile kwamba lazima nikuchekeshe mbavu zako hivyo.
Sehemu nyingi tumeona kwamba video nyingi ambazo unacheza na wenzako umeonekana kuwa wewe ndo msaidizi, yani ni mtu ambaye kama mtu amekwama lazima tu wewe utatoa solution.
Yani kwamba ndo maana najiita jitu la wokozi. Matatizo yako yote magumu kuhusiana na mahusiano, wewe nipe mimi na solve. Wewe nipe mimi na solve. Na solve uje?
Vipi kwenye maisha yako vipi, au apply hicho kitu?
Alafu huwezi amini nateseka na mapenzi. Yaani huwezi amini nateseka na mapenzi. Yaani kuna unajua kwenye kuigiza unaweza ukawa unaigiza ni mwizi, lakini nyumbani kwako unaibiwa.
Ndio.
Yaani unaweza ukamuona yule nani yule anaitwa nani, anaitwa Nagwa yule jamaa nunda nini.
Yeah, Nagwa.
Lakini unaweza ukashangaa mtaani anakabwa au ameenda kwenye harakati zake, akirudi anakuta nyumbani pamefanyaje?
Yeah. Yeah, kweli.
Pameibiwa. Kwa hiyo ndo hivyo yani, ndo. Kwa hata mimi naye ndo hivyo, sio kwamba labda changamoto za mahusiano zipo ambazo naweza kuzisolve. Lakini kuna muda, kwa mfano kama swala la wewe unamtongoza mwanamke anakukatalia, mimi naweza kuja kwako nikalisolve na akakukubalia. Lakini mimi naweza nikatongoza miaka 6 asinikubalie. Kwa hiyo inawezekana.
Lakini sasa tuzungumzie kwenye swala zima labda la ubunifu. Kwa sababu ukiwa dirisha kama madirisha kweli kama unavyojiita, maanake unafanya utatuzi. Sasa utatuzi maanake lazima uwe wa namna tofauti tofauti, na kweli tumeona utatuzi wako ni wa tofauti.
Yeah.
Unamsaidia mtu kwenye sini tofauti tofauti na kwa mazingira yani ambayo hata mtu hajategemea kwamba huyu jamaa angemuokoa kwenye mazingira namna hii. Ni kitu gani ambacho wewe unatumia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na ubunifu wa tofauti pia?
Mimi bana, mara nyingi huwa napenda kutuliza akili. Alafu napenda kuangalia vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Unajua kwenye maisha ya leo ama dunia, nilikamatwa kwenye maandamano nikanyang'anywa na simu na nini, nilikuwa napita tu wakanihisi hivyo.
Yeah.
Nikanyang'anywa simu nikashindwa kumpigia ndugu na nini, ndo nimeachiwa kwa msamaha wa nani, wa mkuu wa kituo mwenyewe kasema huyu hana ndugu, ndo nikaachiwa.
Yeah.
Ndo nimerudi sasa hivi nyumbani. Scenario kama ile ukililete na jana, maana yake anaelewa.
Yeah, kweli kweli kweli.
Umeona? Kwa cha kwanza kabisa mimi wanaangalia yani tatizo ulilonalo na scenario ambayo ipo katika jamii. Umeona? Okay, hii okay, wewe amekunyima namba. Ana nini huyu mwanamke? Ana gari. Kama ana gari, scenario ya kwanza ili aweze kutoa namba ni kwenda kujifanya kama trafiki.
Yeah.
Nikija na scenario kama trafiki nitamkamata tu kwenye gari, ni rahisi kutoa namba, nimekuletea, maliza. Umeona bana? Kwa hiyo ndo hivyo, yani kwamba huwa napenda sana, na relate sana na nini?
Yeah, ndio.
Na matukio ambayo yanakuwa yametokea kwenye jamii kwa wakati huo.
Kuna idea moja uliitoa, ilikuwa ni idea sijui ni ya bla, kama sio bla ni chupi. Ulipitisha dirishani lakini ukawa umemuokoa mtu. Yaani ile ilikuwaje?
Ile ni CD, yani okay, TX alinandi alikuwa na mwanamke alafu wamemaliza nini pale, mwisho wa siku sasa anakuja kucheki, kumbe chini pale aliporusha sidiria ya mwanamke kuna sidiria nyingine tena ya mwanamke mwingine aliisahau.
Yeah.
Sasa pale ajui sasa kwamba ya yule mwanamke wake ni ipi. So unajua hizi purukushani unataka kuanza nini pale, unaweza usikumbuke rangi.
Yeah.
Kwa hiyo kamuuliza mwanamke, mwanamke naye kachomoka. Sasa pale unatokaje? Kwa hiyo alivyo, unaona pale alicapture, alipiga picha akatuma sidiria ziko ngapi?
Yeah. Zipo mbili.
Mbili. Maana yake mimi nikajiongeza, huyu hajui kwamba sidiria ya mke wake ni ipi.
Yeah.
Kwa hiyo nikichukua sidiria nyingi nikienda nikidondosha zitakuwa nyingi, lawama zitakuja kwangu.
Itakuwa nyingi.
Alafu tayari pale mwanamke atataja ya kwangu ni hii.
Yeah.
Kwa scenario kama ile umeona, nimekusevu, lakini ni scenario ambayo ni nandi. Ni haraka, ni ya kufikirika kwa haraka haraka. Kwa hiyo mimi nikachukua sidiria nyingi nikaja nikazidondoshea dirishani pale pale, kwa sababu si unajua nimempa geto, kama uliangalia vizuri ile clip, yani nimeanza mimi kumpa geto kwamba bana naomba geto, maana yake ni geto langu nalijua.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo kama ni geto langu nalijua na tayari kuna sidiria ziko nyingi pale, tunachofuata ni nini sasa? Nazidondosha sidiria pale, yeye aanze kuchagua sidiria ni ipi, atasema kwamba sidiria yangu ni hii hapa, tumewini.
Da,
Kikubwa hakikisha ukubali kosa basi. Yeah.
Aisee, mpenzi mtazamaji wa Funguka na Fursa za Kitaa, kupitia swala zima la sanaa ya uchekeshaji, uigizaji na vitu mbalimbali. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunaendelea kuvizungumza na kaka yetu hapa Madirisha. Ni kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye ameshaonekana kwenye jamii na kuna namna anatengeneza wafuasi wengi sana mpaka sasa. Sasa kaka, tunataka tufahamu pia nguvu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona huenda kuna watu wengi labda wana vipaji kama hivi hawafahamiki, lakini kupitia teknolojia tunaona kwamba kuna mchango mkubwa sana. Lakini pia tunatamani tujue, je, kuna manufaa yoyote kupitia mitandao ya kijamii? Kwa sababu kuna mtu mwingine labda huenda atakuwa na idea kwamba bwana, mitandao ya kijamii haina chochote, haisaidii chochote, labda hela, unazidi tu kupoteza labda bando nini, vitu kama hivyo.
Yeah, mitandao ya kijamii ina faida kubwa kwa sababu mimi nisingekuwa mimi kama isingekuwa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Na kuna watu wengi sana ambao pia sio ma content creator, lakini kwa sababu wako mtandaoni na mtandaoni watu wanawaona kila siku, wamekuwa mastaa wakubwa na wamejulikana Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Ndio.
Umeona? Sasa vitu kama vile ni nini? Ni kuiamini mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kisahihi. Kila kitu ni fursa. Yaani kuna watu hawatumii pombe, lakini kuna watu pombe kwao ni fursa. Ushaona? Yaani kuna watu mpaka wamefika level fulani ya maisha kutokana na pombe. Either wanaiuza au wanaitengeneza na kufanya vitu vya namna wanavyoweza.
Ndio.
Maanake kila kitu kwako ni fursa. Kile ambacho mwenzako anaona hakiko sahihi, wewe unaweza ukakitumia vizuri kikawa fursa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mtandao wa kijamii ni fursa. Ni fursa mojawapo ya kwamba ukiitumia ipasavyo inaweza ikakupa maisha mazuri. Unaweza ukapata manufaa kuanzia pesa, kiuchumi na hata katika masuala ya kujulikana.
Ndio.
Na ndio maana inaitwa mitandao ya kijamii. Means jamii iko kule.
Yeah.
Tunapozungumza jamii tunamaanisha ni watu wote katika either katika taifa fulani au la.
Ndio.
Sasa kama una uwezo wa kuwafikia watu 10,000 kwa wakati mmoja, yani wewe unawafikia watu 10,000 ukiwa umekaa nyumbani. Umeona? Watu 10,000 wanakuona. Sasa hiyo ni fursa. Ndio maana unaona katika mitandao ya kijamii ukitumia vizuri, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanafanya nini, inakuwa ni fursa. Maana yake kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukapata, kama nilivyosema kwamba unaweza ukapata, yani unaweza ukaimarisha uchumi wako.
Ndio.
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba mitandao ya kijamii imenisaidia sana.
Kwa sababu naona kabisa kwamba ukiachana na maisha yale ya kupambana kwamba sasa niko sehemu nafanya biashara au nimesoma nimefanya nini, bado mitandao ya kijamii inakuwa na nafasi kubwa katika swala zima la kipato. Yaani kwamba mimi naitumia mitandao ya kijamii, mtandao wangu wa kijamii kwamba nipate niingizie kipato. Kipato katika hali gani? Ndo kama hivyo.